Mwisho wa siku kinachoendelea hivi sasa hapa katika mji wa Luanda nchini Angola ni kuhusiana na matayarisho ya mchezo kati ya Bravos do Maquis dhidi ya Simba Sports Club. Na Simba jana walifanya mazoezi yao ya kwanza katika uwanja wa Estadio de 11 November, uwanja mkubwa ambao unatumiwa hivi sasa na FC Bravos. Na unapaswa kujua kwamba kwa nini Simba walifanya mazoezi jana katika uwanja wa mchezo, kwa sababu walipaswa kikanuni kucheza leo, kufanya mazoezi leo kwa ajili ya mchezo wa kesho, lakini imewalazimu kufanya mazoezi kwenye uwanja watakaotumia kesho kutokana na kwamba leo kuna mchezo unachezwa pale wa ligi ya mabingwa Afrika kati ya RS Berkane dhidi ya Sagrada Esperanca. Kwa hiyo ratiba ya Simba imewalazimu kufanya mazoezi jana, lakini leo kikosi kimeamka salama na mwisho wa siku anajiandaa kwenda kufanya mazoezi sehemu nyingine tofauti na uwanja wa mchezo ambao tayari washafanyia mazoezi. Kwa hiyo kwa hali ilivyo, kuna hamasa kubwa sana kuanzia kwa mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba Murtaza Mangungu, CEO wa klabu ya soka ya Simba Bi Zubeda, lakini pia kuna wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club na wenyewe pia wameambatana na timu. Kwa hiyo hamasa imekuwa kubwa sana kuelekea mchezo wa kesho, na mwisho wa siku jambo kubwa hata mwalimu Fadlu Rahman Davids amezungumzia kuhusiana na Bravos kutokana na uimara wao, kwa sababu wamekuwa hawajawahi kupoteza mchezo wote wa nyumbani katika hatua ya makundi, na michezo yote miwili wamepata ushindi wa mabao 2-3, 2-3. Kwa unaweza kuona kwamba ni timu ambayo inafunguka zaidi, na yeye amesema wanacheza open play na wamefanyia kazi katika mazoezi, na hata katika mazoezi ya jana ilikuwa Simba wanafanya mazoezi na kupiga pasi fupi fupi, alafu kwenda mipira mirefu na kupiga mashuti, kuonyesha kwamba ni aina gani kama kufanya mashambulizi kuwajibu Bravos do Maquis. Kwa hiyo hicho ndicho kinachoendelea kwa hivi sasa, na Simba amefika katika hoteli yenye hadhi ya nyota 5 inaitwa Victoria Garden, na eneo ambalo wamefikia na uwanjani ni kama kilomita 1 tu, yaani ukitoka nje unaiona uwanja ule pale. Kwa hiyo ni kama kwa watu ambao wako uwanja Benjamin Mkapa, unaweza kusema kwamba Simba wamefikia maeneo kama ya Uhasibu hivi na uwanjani, kwamba unauona ule pale. Kwa hiyo hakuna umbali mrefu kuelekea uwanjani na kila kitu kipo sawa kwa Simba kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Tanzania hapo kesho.
Ndio mazoezi ambayo jana yalifanyika, Msumi, bila shaka uliyashuhudia, na hebu tueleze tu kidogo wachezaji wameonekanaje, mawasiliano yao na kocha Fadlu Davids?
Kwenye upande wa mazoezi, kwanza wachezaji wa Simba wameonekana kuwa na furaha sana kwa upinde wa kufanya mazoezi, lakini kumekuwa na msisitizo wa hali ya juu, Omar Katanga na wachezaji wetu wa UFM ambao wanatusikiliza hivi sasa, msisitizo, umakini katika uwanjani, hususan mwalimu Fadlu Rahman Davids, benchi lake la ufundi zima lote walikuwa wanafanya mazoezi ambayo unayaona kabisa kuna kitu ambacho wanakihitaji, na mara nyingi sana walikuwa wanapiga sana mashuti ya nje kama ya 18 hivi, na yote ilikuwa ni kama kufanya practice kuelekea mchezo wenyewe husika dhidi ya Bravos. Ukiangalia Bravos hata katika press conference, mkutano na waandishi wa habari ambao mwalimu Fadlu alizungumza jana mchana, alizungumzia mchezo uliopita jinsi ambavyo Bravos walicheza. Kama unakumbuka vizuri, kipindi cha kwanza Bravos walikuja kucheza katika low block, yani kuanza kukabia chini na kuachia mpira Simba, lakini kipindi cha pili walionekana ni watu wengine tofauti, wakiwa na nguvu ya kushambulia na kusababisha mashambulizi ya hapa na pale. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni timu ya aina gani jinsi ambavyo Simba wanaenda kupambana nao na maandalizi yao kwa ujumla, na hakika kabisa kutokana na uzoefu wa Simba Sports Club katika mashindano haya makubwa barani Afrika, ukiachana ligi ya mabingwa na haya kombe la shirikisho, kuna asilimia kubwa sana Simba kufanya vizuri kuelekea mchezo wa hapo kesho. Ingawaje kwa baadhi ya watu ambao nimeweza kuongea nao, mmoja wa waratibu wa FC Bravos, wakati naongea naye kidogo alisema kwamba wao wanaamini kwamba kesho watapata ushindi, kwa sababu wanaamini kwamba katika michezo yao ya hapa nyumbani waliocheza Rwanda yote wamepata ushindi. Na nilimuuliza mbona mechi iliyopita mlipoteza kwa idadi kubwa sana ya mabao? Akasema kwamba mechi iliyopita dhidi ya Constantine wachezaji wao wengi walikuwa wanaumwa, hawapo katika hali sawa.
Ndio maana ilipelekea wakawa wakapoteza katika idadi ile ya magoli 4-0 dhidi ya CS Constantine. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yanayojiri kwa wakati huu, na wakati nazungumza na Ahmed Ali kuhusiana na kuelekea maandalizi ya mchezo huu, wanasema wanauchukulia uzito sawa kama walivyochukulia na Sei Sfaxien, mchezo ambao waliibuka na ushindi wa bao 1-0.
Ndio. Hali ya hewa inasomekana namna gani hapo? Pengine inaweza ikaathiri chochote?
Hali ya hewa ya hapa Luanda ni sawasawa na Dar es Salaam, ingawaje kwa leo asubuhi hapa tulikuwepo na nyuzi joto 26 majira ya saa 2 asubuhi. Dar es Salaam ilikuwa nyuzi joto 27. Kwa unaweza kuona hali ya hewa ni sawa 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 kabisa. Tofauti ni kwamba sisi huko tupo nyuma kidogo masaa mawili, kwa sababu mchezo wa kesho wa Simba utachezwa huku majira ya saa 11 kamili za jioni, nyumbani Dar es Salaam utakuwa ni majira ya saa 1 kamili usiku. Na nikukumbushe tu kwamba siku ya kesho, wakati leo kuna ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo unachezwa kati ya Sagrada Esperanca dhidi ya Pyramids, lakini kesho pia Lunda Sul wenyewe watakuwa wanacheza dhidi ya kikosi cha Pyramids na RS Berkane, kumradhi, RS Berkane wao watacheza kesho saa 8 dhidi ya Lunda Sul, wakati leo saa 10 kwa saa za nyumbani, wakati huku ni saa 8 utachezwa mchezo kati ya Sagrada Esperanca dhidi ya Pyramid FC ambayo kama unaweza kuona katika mitandao yetu ya kijamii na hata kwenye ukurasa wa Simba wameweza kupost kuhusiana na Fiston Kalala Mayele, walikuwa wanafanya mazoezi, baadaye Simba wakaingia nao uwanjani kufanya mazoezi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinajiri hapa Luanda, Angola.
Ndio. Sawa Msumi, kama mechi itachezwa huko saa 11 huko kwetu ni saa 1 usiku, maanake sisi tuko mbele sio nyuma. Ujambo lakini eh?
Yes, nyie mpo si jambo, nyie mpo mbele, sisi huku tuko nyuma kidogo.
Nakushukuru sana bwana, uwe na siku njema.
Sawa, tumalize kwa kusema obrigado.
Obrigado. Mambo mazito haya. Na ni mwenzetu Msumi ambaye ameambatana na Simba kule Angola.